My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone.
Ya kwamba siku ya Jumamosi inayokuja, yani kuacha siku ya leo, Jumamosi ijayo tutakuwa na ibada maalum kabisa ya shukrani. Haleluya. Ibada maalum kabisa ya shukrani. Tutaipeleka mioyo yetu mbele za Mungu kwa shukrani. Amen. Alafu utaziona nguvu za Mungu akishuka kwenye maisha yako kwa namna ya kipekee kwa sababu ya shukrani hiyo mbele za Mungu aliye hai. Amen. Kwenye Zaburi ya 106 ule mstari wa kwanza utaona anazungumza vitu vingi sana pale. Ule mstari wa kwanza wenyewe anasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za nini? Ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo ukisoma utaona mambo mengi ambayo Mungu anayezungumza kwa ajili ya shukrani. Kwa hiyo siku ya Jumamosi itakuwa ni siku maalum kabisa ambayo tutaenda mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa ajili ya mengi aliyoyatenda kwenye maisha yetu. Amen. Na kumshukuru Mungu kwa ajili ya mengi ambayo anayatenda, atayatenda kwenye maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno jema kumshukuru Bwana. Hebu jiambie mwenyewe, jiambie ni neno jema mimi kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na siku haimaanishi ya kwamba labda huwaga umshukuru Mungu. Inawezekana ya kwamba huwa unamshukuru Mungu, lakini tunapokuwa na siku maalum ya kumshukuru Mungu, hii ni kuonyesha thamani ama kuonyesha ya kwamba tunathamini kile ambacho Mungu Baba amekifanya kwenye maisha yetu. Amen. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya kipekee sana kumshukuru Bwana. Maandiko yanazungumza vitu vingi mno kuhusiana na shukrani, vingi sana. Na ukisema ya kwamba utafute sababu za wewe kumshukuru Mungu ziko nyingi sana. Mfano ukisoma Zaburi ya 136 utaona pale anazungumza juu ya shukrani, nitamshukuruni Bwana wa mabwana, maana fadhili zake ni za milele, ametenda mambo makuu, anaeleza mambo mengi. Ukienda kwenye Zaburi ya 139 utaona anasema nitamshukuru Bwana kwa sababu nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya kupendeza, nimeumbwa kwa ustadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Una sababu nyingi za kumshukuru Mungu. Nyingi. Hebu muangalie jirani yako. Muangalie tu. Hebu mwambie asimame. Mwambie asimame. Alafu muangalie. Tunaona wengine wameshaanza kuangalia, wameanza kutabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muangalie kuanzia juu mpaka chini. Mwambie una kila sababu za kumshukuru Mungu. Muangalie tena usoni, mwambie. Bado hajaelewa, mwambie tena. Bwana Yesu asifiwe.
Hivyo ulivyo, kuna watu wanatamani laiti wangelikuwa kama wewe. Kuna watu wafanya nini? Wanatamani laiti ningelikuwa kama wewe. Laiti ningelikuwa kama wewe. Laiti ningelikuwa hivyo. Laiti ningelikuwa hata na nywele kama hizo. Laiti ningelikuwa hata na meno kama hayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo tumeumbwa. Amen. Mungu amekuumba, umeweza kusimama. Maana yake una miguu, una sababu za kumshukuru Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaenda mbele za Mungu, tutamshukuru Mungu kwa ajili ya vitu vingi ambavyo Mungu ametutendea, lakini pia tutamshukuru Mungu kwa ajili ya vile ambavyo anaenda kututendea. Amen. Kwa hiyo nilizungumza, mtu mmoja akanitumia message akaniambia, mtumishi, wala hata yuko Arusha, yuko Dar es Salaam. Amenitumia message aliposikiliza kwenye Facebook. Akasema ya kwa akanitumia message ya kwamba mtumishi, yani na muomba Mungu nitahakikisha Jumamosi ninakuja kwa ajili ya hiyo shukrani. Kwa hiyo anatoka Dar es Salaam aje amshukuru nani? Amshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mume mtarajiwa. Amina. Mshukuru Mungu kwa ajili ya mke. Mshukuru Mungu kwa ajili ya watoto. Mshukuru Mungu kwa ajili ya elimu ya watoto. Mshukuru, yani hebu tanua wigo mpana zaidi wa shukrani. Amen. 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 Ukimshukuru Mungu hivyo, kuna vitu vitafunguka. Itafunguka milango. Amina. Mshukuru Mungu kwa ajili ya utajiri wakati ungali nani? Ungali maskini. Mshukuru Mungu kwa ajili ya baraka za watoto wakati hata kuolewa hujafanya nini? Hujaolewa, kuoa hujaoa, ama umeolewa, umeoa lakini hamjajaliwa kupata watoto. Mshukuru Mungu kwa ajili ya uzao. Haleluya. Mshukuru Mungu kwa ajili ya biashara kubwa. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kipawa chako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilizungumza ya kwamba unapoenda mbele za Mungu kwa shukrani, cha kwanza kabisa moyo wako uwe na moyo wa shukrani. Amina. Sadaka yako ya nje, kama ndani yako huna moyo wa shukrani, ni haina thamani. Lakini kwanza kuwa na nini? Kuwa na moyo wa shukrani. Kuwa na moyo wa shukrani. Kuwa na moyo wa shukrani mbele za Mungu. Mtu mmoja akanitumia message kwa ajili ya jana nilivyozungumza juu ya moyo wa shukrani. Akaniambia, mtumishi, kwanza naomba Mungu anisamee na naomba unisamee kwa kuto kumshukuru Mungu. Ukweli tangu nimekuja Adonai, Mungu amenitendea mambo makubwa sana. Sana sana sana. Sana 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 sana. Akaanza kueleza machache. Anasema siku moja nimekuja hapa Adonai na nikawa najiuliza sasa nafanyaje kwenye akaunti yangu, sina hela yoyote na naona hali ni ngumu ya kiuchumi. Anasema sijui kilitokezea nini, ikatokezea mchakato wa vitu fulani vikatokezea, nikajikuta kwenye akaunti yangu nimeingiziwa milioni 2. Nilikuwa sina mpango naye wala sikuwa nawaza wala chochote, lakini nikajikuta nimeingiza. Lakini sio hivyo mtumishi, nilikuwa ninamuomba Mungu sana. Huyu mtu anakaa, itakuwa anakaa mbali. Sasa nilikuwa namuomba Mungu sana nije siku moja nipate kiwanja karibu na huduma ya Adonai. Na mshukuru Mungu nimepata kiwanja. Na kilikuwa kidogo, nikamwomba Mungu kiwe kikubwa. Sasa mtumishi, tumekiongeza ongeza, yani sasa hivi tumekuwa tuna eneo kubwa sana. Kwa hiyo ukitoka hapo unaenda unamshukuru Mungu sasa kwa ajili ya nyumba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mangapi Mungu amekutendea, lakini hauendelei kwa sababu huna moyo wa nini? Huna moyo wa shukrani. Huna moyo wa shukrani.
Amekutendea mengi, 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 lakini huna moyo wa nini? Wa shukrani. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya kwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hatua mpya. Amen. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hatua mpya. Kwa hiyo muombe Mungu, andaa sadaka zako za shukrani. Nimesema sadaka zako inawezekana ndani yako unasikia kumshukuru Mungu kwa ajili ya mume, unaweka sadaka yake tofauti. Unasikia kumshukuru Mungu kwa ajili ya utumishi ambao Mungu ameuweka ndani. Mshukuru Mungu kwa ajili ya utumishi ambao Mungu amekuwekea ndani. Haleluya. Haleluya. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, utaona vitu vipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo muombe Mungu, andaa sadaka zako za shukrani. Mimi ninazo sadaka nyingi kwa sababu nina mengi ya kumshukuru Mungu. Ninayo mengi sana. Ninayo mengi sana. Ninayo mengi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa watumishi wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Adonai ni wema mno. Nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yao. Nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya watu ambao wanaomba kwa ajili ya huduma ya Adonai. Wengine siwajui. Nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya watu wengi mno, wengi mno. Kwa ajili ya mambo mengi. Nina sababu ya kumshukuru Mungu sana, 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 sana. Hata siku ya leo nimefika hapa, nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu. Na sababu ya kumshukuru Mungu. Mungu ni mwema mno. Haleluya. Uko tayari kwa ajili ya kupokea neno la Kristo? Kwa hiyo naomba jiandae kwa ajili ya siku ya Jumamosi. Na tutaanza mapema sana, sana sana. Tutaanza mapema sana. Kwa hiyo Jumamosi jitahidi sana. Jitahidi sana. Ule muda wa kuanza maombi yale ya saa 9. Ya saa 9. Na hiyo hiyo siku ya Jumamosi tutafunga ukurasa wa yale maombi ambayo yako kwenye madhabahu, yale majina ya kila mtu ambaye kwa njia moja au nyingine amekuwa adui wa maisha yako. Tutafunga ukurasa wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu ambaye ameleta jina kuanzia siku ya Jumatatu, maombi ya saa 9 yawe ni maombi yatakayohusika kwa ajili ya kushughulikia watu. Amina. Na tunashughulikiaje? Kushughulikia matokeo walioyasababisha kwenye mfumo wa maisha yako. Amina. Kuna mtu hajanielewa. Hebu sema matokeo. Rudia tena. Rudia tena. Matokeo walioyasababisha. Maana yake kama walifanya uchawi usifanikiwe kiuchumi, ghafla uchumi wako ukafanya nini? Ukaharibika. Maana yake hayo ni matokeo ya uharibifu waliofanya nini? Waliosababisha. Tuko pamoja? Kama waliachilia faraka yoyote, waliachilia uharibifu wote kwa watoto wako, kwa mke wako, kwa mume wako, hayo ni manini? Ni matokeo. Kwa hiyo utaenda kushughulika na nini? Na matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amenielewa kabisa? Kwa Jumatatu ulileta jina lako Jumatatu saa 9, hakikisha ya kwamba unakuwepo kwa ajili ya kushughulika na hao watu na hizo madhabahu ambazo wanazitumia na nguvu ambazo walikuwa wanazitumia. Alafu siku ya kumshukuru Mungu inakuwa ni ukurasa mwingine. Ukurasa wao hawa tunaumaliza katika jina la Yesu. Haleluya. Ukurasa wao tunaofanya nini? Tunaumaliza, tunaufunga wa ukurasa. Alafu tunaanza ukurasa mpya kwa ajili ya Kristo Yesu. Amen. Ninaomba funika macho yako. Funika macho yako katika jina la Yesu. Funika macho yako. Jiandae kwa ajili ya kupokea chakula ambacho Mungu ametuandalia kwa ajili ya siku ya leo.